Hakika binadamu hawatabiriki. Ni mimi mchambuzi wako wa Instagram, kesho birthday yangu. Leo nipo na
Hamisi B Dozen Mandi.
Dozen. Leo nataka kujua imekuwaje umetoka mjengoni na vitu vingine kuhusu wewe.
Hivyo vitu vingine ndo naogopa.
B Dozen, umeongea ongea vipi hapo? Hebu rudia.
Hivyo vitu vingine ndo naogopa.
Yasemwayo yapo, kama yapo basi yanakuja. Na contract za EFM zikiisha utarenew au utaendelea kufanya nao kazi?
Contract zao zitakapoisha sidhani kama nitazirenew. Nataka nibaki kuweza kufanya kazi na mtu mwingine yoyote.
Unataka kufanya kazi na yeyote au unataka kufanya kazi Wasafi? Na Clouds Media ni mzuri au mbaya?
Ni mbaya.
Yamekuwa leo hii. Na swala la watu kusema eti Clouds wananyonya sana wasanii, wewe unalizungumziaje? Sema ukweli wasa, ushatoka. Toa tu siri za kambi, usijali.
Natamani hata niwaombee msamaha kwa Watanzania.
Kumbe kweli. Kuna watu wanasema eti kitendo cha wewe kumsifia Diamond kwenye kipindi chako inaweza kuwa sababu ya wewe kufukuzwa mjengoni.
Inaweza kuwa sababu.
Na ulivyokuwa mjengoni, ushawahi kumwomba msanii wa kike rushwa ya ngono ili upige nyimbo yake redioni?
Nimewahi.
Kwa nani?
Mdogo wangu wa kike.
Mdogo wako? Basi wewe nyoko. Dozen wewe, nakupenda. Hivi inawezekana Dozen pia ukasaliti EFM na kuhamia Wasafi?
Inawezekana.
Na tukizungumzia vinara wa Clouds, bila shaka tunamzungumzia Joseph Kusaga, Marehemu Ruge na wewe na wengine tusiowajua. Kwa tusiofahamu, ni nani alikuwa mkubwa kati yenu kicheo?
Wale ni wadogo zangu.
Dozen unadharau wewe. Ndio maana umefukuzwa. Nyuma kamera ni Director Jaden. Asante sana.